Mimi ninachoona hapa kuna mvutano wa pande mbili. Kuna upande mmoja wanataka shule, kuna upande mwingine wanataka uwanja wa kuchezea mpira. Sasa maoni yangu mimi, wanaochukuliwa habari wengi ni wale ambao wanapenda michezo. Kwa wale ambao wanapenda shule, naweza kusema kwa upande mwingine, nyewe waandishi wa habari hamwafikii. Muda mwingi mnafikia wale ambao wanapenda michezo. Ila mimi kwa mtazamo wangu, mimi niko naona tu wajenge shule. Ndio mtazamo wangu. Kwa sababu madarasa yakiwa karibu na watoto wetu watakuwa wanasoma shule karibu, kama michezo kuna viwanja jirani na maeneo haya tutakuwa tunafuata kule kwa ajili ya michezo. Ndio maeneo yangu, ndio maoni yangu mimi hayo. Majina yangu naitwa Amos Joseph.
Maoni yangu nasema hivi, kwa sababu maeneo ya shule tunayo, lipo hapo cha Simba hapo, eneo kubwa linatosha hata shule tatu, lakini eneo hili hapa bado mungetuachia liendelee kuwa la michezo, kwa sababu kwa mtaa wa Wazo hatuna eneo la michezo kabisa, zaidi ya hili hapa halipo. Nasema hivi, narudia tena, sisi sio hatutaki shule, shule tunahitaji, lakini eneo hili halitoshi kuwepo shule, kwa sababu maeneo yanayohitaji kuwepo na shule ni hapo kanisa lile pale unaliona ng'ambo hii, kuna eka karibu 15 pale, haishi mtu, wangepeleka shule pale. Ile eneo la serikali, kwa sababu Twiga ni stima, ni kiwanda cha serikali, la serikali.
Na waziri wa michezo mwenye zamana yake kwamba amepewa siku 3 mkandarasi au amefukia, na uwanja amesema utajengwa kwa kapeti na taa zitafungwa hapa. Ndio maamuzi ya jana. Na sisi tunachoangalia ni kusikiliza yale maamuzi na mkandarasi akiwa anaendelea kufanyaje, kuhamisha vitu vyake. Na sisi tulimwahidi kwamba utahakikisha vitu vyako haviwezi kupotea. Jana hapa tunatoa ahadi hiyo. Vitu vyako haviwezi kupotea, vitakaa kama kawaida. Na tumewambia vijana tunatakiwa tulinde ili tupate kitu chetu, uwanja wetu urudi. Na kweli tunachokishikilia leo kwa hizo siku ambazo walitoa waziri kwamba tuone hiyo mambo yakitekelezeka, sio mengine tena yakiwa yanaendelea. Kwa hiyo ni mwendelezo ule kwamba tunakaa kusubiri watu wakiona wanafukia kama walivyoelekezwa. Sawa, sio kwamba ni kingine tena. Sisi hatuna jipya kama mapya kusema historia ya kusema kwamba ilikuwa jana mlishaona. Sawa, ni mwendelezo ule ule ndio ambao unatakiwa uendelee. Sawa, kusio kuna mabadiliko tena, wakaonekana watu wanasema wale walikuwa wachache, ina maana kuna vikao vingapi? Je, kati ya mkuu wa mkoa na waziri na nani mwenye dhamana? Ndio swala ndiliko hivyo, unamwita huyu unamwambia hivi. Sawa. Kwa nini jana alipowaita wao, sawa, na wale wote wasio walikuwepo na akatoa maamuzi yake? Tuheshimu basi maamuzi ya rais. Amesema ametumwa na rais. Sio akutumwa na mtu nyumbani, katoka nyumbani kajijia akaja kwa mkutano maalumu. Anasema nimetumwa na rais kwa ajili ya michezo. Mama anatoa goli moja, ana ahadi zake. Sasa tunaona analipa hadi milioni 20. Mama ni mpenda michezo. Mama Samia oye! Miaka 10 tena mbele, sio mitano. Mitano michache. Sawa? Sikiuki. Ngoja kwanza. Ne? Mimi naitwa Hamisi Minangu, mkazi wa hapa. Nimezaliwa hapa.
Ndagata. Mimi maoni yangu, kwa majina yangu naitwa Eric Joseph Ndagata. Mimi mwenyewe ni mzazi na pia na mtoto anasomea hapo Wazo, lakini ni kwamba watoto ni wengi kata hii ya Wazo. Ukiangalia mimi nimeandikisha mtoto Januari hapo shule ya Twiga pale, waliandikishwa watoto 200. Hiyo shule ya Twiga aliyoiongeza hapo Wazo, nimeandikisha mtoto pale, watoto walikuwa 200 na kidogo. Hiyo inaonekana kwamba bado hata hivyo madarasa ni madogo. Yaani shule ni muhimu. Kama mzazi, shule ni muhimu. Hao wanaosema michezo, kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa wapingane navyo, hususa kama baa au madisco, lakini vitu kama hivyo vya jamii kama shule pia ni ya jamii, ni kitu cha muhimu. Watoto wangekuwa ni waelewa, wazazi wasingekataa kwamba wataki shule. Kwa sababu gani? Sababu zipo. Kama hutaki shule, unataka watoto wawe nani sasa? Au unataka wawe walimu? Humu hamna shamba, elimu ndio kila kitu. Watoto, wazazi tu wahamasike, wapende shule, wapende watoto wakae shule. Hapa ni karibu, watasomea karibu, watafanya mambo mengi.
Lakini kusema wataki shule, wanataka waweje sasa watoto? Mimi jumla yangu naitwa Eric Joseph Ntagata.
Maoni yangu mimi hapa, ili hapa kama waziri alitamka kwamba wafukie siku tatu, bora angefukia. Yani waziri ni mtu mkubwa sana hapa Tanzania, si ndivyo? Mwenye mamlaka, si ndivyo? Maanake hapa ameteuliwa na nani? Na mheshimiwa. Kama ameteuliwa na mheshimiwa, maanake mheshimiwa amefanyaje? Ametoa tamko kwamba bwana waende wakafukia hizo siku ngapi? Siku tatu. Sasa hapa tutatafuta mchawi nani? Yaani hizo hapo siku tatu kutokea zihusike, wafukie mapema.
Sasa kama wewe mkazi wa hapa, mawazo yako ni yapi?
Ndio.
Ujenzi wa shule au maendeleo uwanja wa michezo?
Uwanja wa mchezo kama uwanja wa mchezo ni muhimu. Hapa 2027 25 hapo tunaandaa African hapa. Sasa hapo ndugu zetu watafanya wapi mazoezi? Na hapo kila siku tunalia kwamba tutengeneze nani michezo iliyo bora, kama ndio michezo iliyo bora tujenge shule kweli, tutafika tunako kuhitaji African huko jamani. Hatuwezi kufika huko. Si ndivyo? Wega hapo.
Yaani makala ni kwamba alivyokuja ili eneo lina faida nyingi, ikiwepo mojawapo ni michezo. Swala la pili, mikutano nayo ni mikubwa. Juzi makala alikuja hapa, wabunge, kampeni kubwa mbalimbali huwa zinafanyikiaga hapa. Hilo ni faida namba 2. Faida namba 3, tunavyoona haya maeneo yamezungukwa na makazi ya watu wengi. Likitokea mfano tetemeko au moto, labda imetokea swala la kama ajali za moto, zile nyumba zimeungua, watu watakuja kukusanyika kwenye hili eneo ambalo ni eneo pekee ambalo liko wazi. Sio kwamba watu hawakatai shule, lakini bado kuna mahitaji mengine ya watu wengine ambao ni kama hayo niliyokuelezea, michezo, mikutano mikubwa inafanyikia hapa, hata zikiwemo hata sherehe, hata misiba, watu ambao hawana uwezo wamepata labda msiba, watu watakusanyika hapa kati ya shule na uwanja wa michezo. Yote ni yahitaji, lakini yana mpangilio wake. Yana mpangilio wake. Hata serikali yenyewe ikiamua kujenga, inaweza ikaamua hata hizi nyumba unazoziona zimejengwa. Ikaamua bwana nyie muhame hapa, sisi hapa tunajenga shule. Serikali ikiamua tu. Hapa hebu ondokeni hapa tunajenga shule. Hapa kama wanajenga shule, hapa wangekuwa kabla ya kujenga shule, wangeanza kuja na swala namba 1. Bwana hapa tunataka tujenge shule, lakini uwanja wa michezo huu hapa. Hilo halijaonyeshwa. Hapa tunajenga shule, lakini tumenunua hiki kisehemu ndio uwanja wa michezo tumehamisha, au tumewahamisha sehemu popote tu, wanaweza kaamua. Kwa sababu hili lilikuwa ni eneo la michezo. Kabla ya kuanza ile miundombinu yao ya kujenga shule, wangewahamisha hawa waliokuwepo. Bwana, kuna kiwanja chenu cha michezo hichi hapa. Licha ya hapo, kuna uhitaji mwingi wa maeneo ambayo unahitaji kujengwa shule. Cha Simba nakupa. Hapo cha Simba watoto wanavuka lami, wanaenda kusoma Wazo. Huwa wanapata ajali hapo. Nyingi tu ajali zinashuhudiwa. Wakiwa wanavuka lami, wanatoka kule wanaenda shule Wazo. Kuna eneo la Wazo pale. Shule hata ingejengwa pale ili wale watoto wa huko tusijiangalie tu sisi hapa. Hapa watu wanatoka hapo, si shule iko hapa. Hapa zipo kilomita nadhani ni 1 kama sio 2 kutoka hapa kwenda shuleni pale.
Kwa hiyo kwa kifupi, walioomba shule hapa ni nani?
Aliye labda atakuwa anajua kiongozi, hakuna aliyeomba shule. Labda kiongozi mwenyewe kama ameona kuna uhitaji, hatujashirikishwa, sio kwamba hawajaomba.
Kwa majina naitwa Esau Ruben Kaise. Ni mkazi wa eneo la Bwanja Panga. Mimi kwa mtazamo wangu sioni hili swala kwamba liendelee kuwa na mzozo, kwa sababu kama ni maamuzi yameshatoka jana. Kwa hiyo hata mkuu wa mkoa anavyokuja, mimi kwa mawazo yangu nategemea anakuja kutekeleza maagizo ya nani, ya waziri mwenye zamana. Kwa hiyo nisingependa kuona mizozo ambayo haina hata tija. Mimi huo ndo mtazamo wangu. Sidhani kama waziri wa michezo anaweza kutoa maagizo mtu mwingine akaja na maagizo mengine ambayo yuko chini yake. Otherwise labda waziri mkuu, kwa sababu waziri wa wizara fulani anaripoti moja kwa moja kwa mtendaji mkuu wa serikali ambaye ni waziri mkuu. Waziri mkuu anaripoti kwa rais moja kwa moja. Kwa hiyo mtazamo wangu naona ndio huo mimi.
Kwa jina naitwa Goodluck Kihoza. Kifupi, watawala wanapaswa kuheshimu utawala wa raia. Huu uwanja ni uwanja wa kwetu ambao tumeutumia kwa miaka mingi sana, lakini kumekuwa na uporaji, upokwaji wa haki za watu. Tumekuwa sana tukipambania hizi haki, sisi raia tunaonekana tunafanya fujo. Kwa hiyo kimsingi serikali na watawala waheshimu haki za watu na watuachie sisi tunapotaka kiongozi tunayemtaka tumweke. Sasa tukitaka kiongozi ambaye tunamhitaji, wao hawataki.
Wanatuletea viongozi wabovu kama huyu mwenyekiti Mashauri. Hafai kuwa kiongozi wa aina yoyote hapa. Hata mjumbe wa nyumba kumi hafai.
Mawazo yako au mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili eneo?
Ili eneo libaki kama lilivyo, pafukiwe, paondolewe, libaki eneo letu la matumizi kwa ajili ya michezo na mambo mengine ya mikutano. Viongozi si hatujamchagua Mashauri. Mashauri amewekwa kwa nguvu na utawala uliopita wa Magufuli. Kwa hiyo waheshimu utawala wa raia. Waache raia watoe haki zao. Waache raia waweke kiongozi wanayemtaka. Sio sisi tuwekee kiongozi. Hatutaki sisi biashara za namna hiyo.
Naitwa Samuel Muhoro, mkazi wa Wazo na kiongozi katika nafasi zetu za chama. Huu ni mtaa wa Panga, uwanja wa Panga unaitwa.
Nini mawazo yako kuhusiana na hili lililopita?
Mawazo yangu ni kwamba ni vyema shule ikajengwa katika hili eneo, kwa sababu tumelia kwa muda mrefu sana kwamba tunaomba shule ya msingi katika maeneo haya, na taratibu zilifuatwa mpaka ikapatikana hili eneo ikajengwa shule. Lakini kwa bahati mbaya na kusikitisha sana, kuna baadhi ya watu wachache sana wanajaribu kuzuia maendeleo ya shule yasijengwe katika hili eneo. Nao vivyo tumejaribu kukaa nao, tumefanya vikao katika maeneo haya, lakini bado wanasisitiza kwamba ili eneo libaki kuwa la michezo. Sasa tukashindwa kuelewa, tukafuata kwa undani zaidi, tukaona ni usiasa umeingia hapa ndani, tena mkubwa kabisa, na usiasa wenyewe upo ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Chadema, kwa sababu viongozi ambao tuliwachagua mabalozi katika maeneo haya wameshiriki nao kwa njia nyingine ya kuhamasisha kwamba ili eneo sasa lisijengwe shule. Sasa hicho kitu naomba sana baadhi ya viongozi wetu waliangalia kwa makini, si maamuzi tu ya haraka, kwa sababu hela ya serikali imeingia hapa, fedha nyingi imeingia. Leo unazungumza kwamba vitu vifukiwe, sidhani kama ni jambo jema, na shule yenyewe ni nzuri sana, ghorofa tatu, manispaa nzima, shule ya msingi ya ghorofa tatu haijawahi kutokea. Kwa hiyo naomba viongozi wetu wa juu waliangalie kwa makini sana hili swala. Kama ni viwanja vya michezo viko vingi katika maeneo haya. Naomba nisisitize, ni usiasa umeingia hapa kwa upinzani wa upande wa pili umeingia hapa, ndio maana imekuwa tabu kidogo.
Sekondari ipo, wajenge kule ng'ambo kule huko Chatembo, huko sio huku. Huu ni uwanja wa mpira, tunahitaji mpira, hatuhitaji tena shule. Shule ya nini bwana? Mambo mengi unatusaidia uwanja. Lede zenyewe zinachezewa hapa. Vikao vyote vinakaliwa hapa. CCM wenyewe wanakuja kukaa hapa hapa. Wanajenga nini tena? Wanataka tukae wapi sasa? Jamii inaenda wapi? Tukakae.